Kuwapea wazazi wao memory verses. Amen.
Ephesians chapter 4 verse 4, it says, "Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice."
Makofi.
John 3:16, it says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish but have everlasting life." Amen.
Makofi.
John 3:16, it says Jesus wept.
Bwana Yesu apigiwe makofi. Hiyo ni nzito sana.
Jeremiah 33:3, it says, "Children, obey your parents in the Lord, for this is Christ. Honor your father and mother. This is the first commandment with a promise."
Pigie makofi.
Proverbs chapter 19 verse 9, it says, "A false witness will not go unpunished, but a lie will be destroyed."
Makofi. Wameisha. Bwana awatie nguvu sana. Bwana awatie nguvu sana. Bwana abariki hawa watoto, waendelee jinsi walivyo, jinsi wamekuwa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mimi nimewahi ulizwa kwa mkutano fulani wakati nilikuwa naingia ingia sa uinjilisti. Mtu akaniuliza, aliyekuwa anafundisha Archbishop akaniuliza, "Which is the shortest verse in the Bible?" Na imetajwa hapa kama tunasomanga Biblia. Nani anaweza niambia? The shortest verse in the Bible. Jesus wept. Sipigeni mtoto makofi sana. Yesu alilia. Amen. Tunaomba tu aliyekuwa na taarifa za kanisa aje atupatie matangazo.